Simba na Yanga kimataifa iko hivi. Msimulizi wa makala haya ni mimi Kefasika, Kefasi Kiakrobatiki. Shirikisho la kandanda barani Afrika yani CAF limetoa makundi ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa msimu wa 2024-2025. Kutoka hapa nyumbani Tanzania, Young Africans wapo kundi A kwenye klabu bingwa barani Afrika, wakati Simba wao wapo kundi A kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wapinzani wa Young Africans kwenye kombe la klabu bingwa ni kama ifuatavyo: Tout Puissant Mazembe, yani TP Mazembe kutoka pale nchini DR Congo, lakini kuna MC Alger kutoka nchini Algeria sambamba na Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani. Wapinzani wa Yanga wana wasifu ufuatao: Al Hilal Club hawa ni mabingwa mara 30 wa ligi ya Sudani, wamecheza fainali za kafu mara mbili, lakini wamefika nusu fainali za kafu mara tano. Wakati Tout Puissant Mazembe, yani TP Mazembe, hawa ni mabingwa mara 20 wa ligi ya Congo DR, lakini pia ni mabingwa mara tano wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakati mara ya mwisho wakitoa mwaka 2015. Na MC Alger, huyu ni bingwa mtetezi wa Algeria, ni bingwa mara 8 wa Algeria, lakini pia ni bingwa mara moja wa michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Je, wananchi watawezana ama watawezwa? Ratiba ya Yanga kwenye hatua ya makundi ipo kama ifuatavyo. Kati ya tarehe 26 ama 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu, Yanga watawaalika timu ya Al Hilal Omdurman, wakati tarehe 6 au tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka huu, MC Alger watakuwa ni wenyeji wa Young Africans. Tarehe 13 ama 14 ya mwezi wa 12 mwaka huu, TP Mazembe watawaalika Young Africans pale Kinshasa, na tarehe 3 au tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Young Africans watakuwa ni wenyeji wa Mazembe hapa nyumbani Tanzania, huku kati ya tarehe 10 au 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Al Hilal Omdurman watakuwa ni wenyeji wa wananchi Young Africans. Na mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi kundi A itakuwa ni kati ya tarehe 17 au 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Young Africans watakuwa ni wenyeji wa timu ya MC Alger kutoka pale nchini Algeria. Je, wananchi wana nafasi kubwa kiasi gani ya kwenda kwenye hatua ya robo finali? Ni jambo la kusubiri na kuona. Na kunako kombe la shirikisho barani Afrika, Simba wao wapo kundi A wakiwa na timu ya CS Sfaxien kutoka pale nchini Tunisia, lakini pia wapo kundi moja na timu ya CS Constantine kutoka nchini Algeria sambamba na timu ya Bravos do Maquis kutoka pale nchini Angola. Kwenye kundi la Simba, timu ya CS Sfaxien hawa ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wameshiriki mara tano michuano hiyo, wakichukua makombe mara tatu mwaka 2007, 2008 na 2013. Wakati timu ya CS Constantine wao wameshiriki mara mbili mwaka 2014 na mwaka 2016 walipoishia kwenye hatua za awali mkondo wa pili. Na timu ya FC Bravos kutoka nchini Angola wao kwenye hii michuano hawana rekodi kubwa sana. Ratiba ya Simba ipo kama ifuatavyo. Tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu, Simba watakuwa ni wenyeji wa timu ya FC Bravos do Maquis, na tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka huu, Simba watakuwa ni wageni wa timu ya CS Constantine pale nchini Algeria. Mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu, Simba watakuwa ni wenyeji wa timu ya CS Sfaxien hapa nyumbani Tanzania. Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, Simba watakuwa wageni wa CS Sfaxien, na tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Simba watakuwa ni wageni wa FC Bravos do Maquis ya pale nchini Angola. Na mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi kwa upande wa Simba itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 ambapo Simba watawalika CS Constantine kutoka pale nchini Algeria. Makundi yamekaa namna hiyo. Je, timu zetu zina nafasi ya kufanya vizuri kiasi gani? Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Kefasika, Kefasi Kiakrobatiki.